Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 23 na sura ya 24. Naam, watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha mno tunapoendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti, ambapo leo tunaenda kuhitimisha kitabu hiki cha Samueli. Tulikianza kwa kuangalia ile waraka wa kwanza na leo tunaenda kutamatisha waraka huu wa pili. Karibuni sana wapendwa, tunatamatisha kwa kusoma sura ya 23 na sura ya 24. Tusali, tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati unaotupa neema kuwepo hapa e Bwana, kwa ajili ya kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie ili neno lako lipate kuachilia uzima kwenye mioyo yetu na lipate kutujenga na kutuimarisha ili tuendelee kutiwa nguvu katika hekima ya uweza wako. Roho Mtakatifu, simama pamoja na sisi, achilia mafuta na uzima ndani yetu ili Mungu tuendelee kutiwa neema na tuendelee kupewa uhai katika sifa na utukufu wa jina lako. Maarifa yako na mafuta yako e Bwana, tunaomba Mungu viendelee kutujenga ili Bwana tuendelee kutiwa nguvu katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tutaenda kusoma ile sura ya 23 ambayo tutapata nafasi ya kuangalia wasia wa Daudi. Pia tutaangalia mashujaa wa Daudi. Katika sura ya 24 tutasoma kwa habari ya hesabu ya taifa na tauni. Pia tutamalizia kabisa kwa kusoma kwa habari ya Daudi anajenga madhabahu. Haya na mengine mengi mazuri. Naomba sasa tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Samueli wa pili sura ya 23 na sura ya 24.
Mlango wa 23. Basi haya ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi. Daudi mwana wa Yese anena, anena huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye masihi wake Mungu wa Yakobo, mtungaji wa nyimbo za Israeli mwenye kupendeza. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu, na neno lake likawa ulimini mwangu. Mungu wa Israeli asema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu, atakuwa kama nuru ya asubuhi jua lichapo, asubuhi isiyo na mawingu. Je, sivyo ilivyo nyumba yangu mbele za Bwana? Kwa kuwa amefanya nami agano la milele, ina taratibu katika yote, ni thabiti, maana ni wokovu wangu wote na shauku langu lote. Lakini hatawachipuza watu wa ubatili, watakuwa wote kama miiba ya nyikani ya kutupwa, ambayo haivuniki kwa mikono. Mtu atakayeigusa hiyo na awe na chuma na mpini wa mkuki, nao watateketezwa papo hapo kwa moto. Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yashobeamu Mhakmoni, mkuu wa maakida. Huyo aliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi, walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana, na watu wa Israeli walikuwa wamekwenda zao. Huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka, na mkono wake ukaambatana na upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile, nao watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agee Mharari, nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi, palipokuwapo konde lililojaa midengu, nao watu wakawakimbia Wafilisti. Ila huyo alisimama katikati ya konde lile, akalipigania, akawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Tena watatu miongoni mwa wale 30 waliokuwa wakuu wakashuka wakamwendea Daudi wakati wa mavuno mpaka pango la Adulamu, na kikosi cha Wafilisti walikuwa wamefanya kambi katika bonde la Warefai. Naye Daudi wakati ule alikuwa kongomeni, na jeshi la Wafilisti wakati ule walikuwako Bethlehemu. Daudi akatamani akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango. Basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi. Walakini yeye hakukubali kuyanywa, akayamimina mbele za Bwana.
Akasema, hasha, Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu ya watu hao waliohatarisha nafsi zao? Kwa hiyo hakukubali kuyanywa. Hayo ndiyo walioyafanya wale mashujaa watatu. Tena Abishai nduguye Yoabu mwana wa Seruya alikuwa mkuu wa wale watatu. Huyo aliuinua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua, akawa na jina kati ya wale watatu. Je, huyo hakuwa na heshima maalum miongoni mwa wale watatu? Kwa hiyo akawekwa kuwa akida wao, ila hakudiriki kuwamo katika wale watatu. Tena Benaya mwana wa Yehoyada mtu hodari wa Kabseeli alikuwa amefanya mambo makuu. Aliwaua simba wakali wawili wa Moabu, pia akashuka akamuua simba katikati ya shimo wakati wa theluji. Huyo naye akamuua Mmisri mtu mrefu. Naye huyo Mmisri alikuwa na mkuki mkononi, lakini yeye alimshukia na gongo. Akamnyakulia Mmisri mkuki mkononi mwake, akamuua kwa mkuki wake mwenyewe. Hayo ndiyo aliyoyafanya Benaya mwana wa Yehoyada, akawa na jina kati ya wale mashujaa watatu. Alikuwa mwenye heshima kuliko wale 30, ila hakudiriki kuwamo katika wale watatu. Naye Daudi akamweka juu ya walinzi wake. Asaheli nduguye Yoabu alikuwa mmojawapo wa wale 30, na Elhanani mwana wa Dodo wa Bethlehemu, na Shama Mharodi, na Elika Mharodi, na Helesi Mpeloni, na Ira mwana wa Ikeshi Mtekoi, na Abiezeri Mwanathothi, na Sibekai Mhushathi, na Salmoni Mwahohi, na Maharai Mnetofathi, na Heledi mwana wa Baana Mnetofathi, na Itai mwana wa Ribai wa Gibea wa wana wa Benyamini, na Benaya Mpirathoni, na Hurai wa vijito vya Gaashi, na Abieli Mwarbathi, na Azmawethi Mbarhumi, na Eliaba Mshaalboni, na wana wa Yasheni, na Yonathani mwana wa Shama Mharari, na Ahiamu mwana wa Shalali Mharari, na Elifeleti mwana wa Ahasbai, na Heferi Mkaamathi, na Eliamu mwana wa Ahithofeli Mgiloni, na Hezro Mkarmeli, na Parai Mwarbi, na Igali mwana wa Nathani wa Soba, na Bani Mgadi, na Seleki Mwamoni, na Naharai Mberothi, ambao ni wachukua silaha wa Yoabu mwana wa Seruya, na Ira Mwithri, na Garebu Mwithri, na Uria Mhiti. Jumla yao ilikuwa watu 37. Mlango wa 24. Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao, akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Basi mfalme akamwambia Yoabu, jemedari wa jeshi la askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli, tangu Dani mpaka Beersheba, mkawahesabu watu, nipate kujua jumla ya hao watu. Naye Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na awaongeze watu, hesabu yao ikiwa yoyote mara 100. Tena macho ya bwana wangu mfalme na yawaone. Ila kwa nini neno hili limempendeza bwana wangu mfalme? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu na juu ya majemedari wa jeshi. Basi Yoabu akatoka na majemedari wa jeshi machoni pa mfalme kwenda kuwahesabu watu wa Israeli. Wakavuka Yordani, wakapiga kambi huko Aroeri, upande wa kuume wa mji ulioko kati ya bonde la Gadi na mpaka Yazeri. Kisha wakaja Gileadi na nchi ya Wahiti huko Kadeshi. Kisha wakaja Dani, na kutoka Dani wakazunguka mpaka Sidoni. Wakaja ngomeni kwa Tiro na kwa miji yote ya Wahivi na ya Wakanaani. Tena wakatoka kusini kwa Yuda huko Beersheba. Nao walipokwisha kuzunguka nchi yote, wakaja Yerusalemu mwisho wa miezi 9 na siku 20. Naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu. Nao walikuwa Waisraeli mashujaa wenye kufuta panga 800,000, nao wa Yuda walikuwa watu 500,000. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya.
Lakini sasa, Ee Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika haya uchague moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwenda Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku akikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako? Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akaghairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuwaharibu watu, yatosha, sasa ulegeze mkono wako. Na yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu, akanena Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Siku hiyo Gadi akamwenda Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi, kama Bwana alivyoamuru. Huyo Arauna akatazama, akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifulifuli hata nchi. Arauna akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki, ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama, ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi, na tauni ikazuiliwa katika Israeli.